Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Hongera kwa ibada.
Subiri, sijaelewa.
Hongera kwa ibada.
Niongee?
Hongera kwa ibada.
Asante na wewe pia.
Amina. Siku ya leo umejifunza nini? Tuambie kidogo ambacho unaondoka nacho kwa siku ya leo. Kidogo tu kwa ufupi. Yesu asifiwe mwalimu.
Amina, amina.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Hongera kwa ibada.
Asante sana.
Tuambie kidogo umejifunza nini katika ibada ya leo?
Leo nimejifunza vitu vingi sana kwenye ibada ya leo.
Kimoja hapo.
Kitu kimojawapo namna ya kuviondoa vizuizi jiwe, kuvingirisha jiwe. Manake watu wana vizuizi vingi ambavyo vinawazuia wasifanikiwe, lakini hawavijui, vingine vya kiroho, vizuizi vya kibiashara, vizuizi vya kielimu vinawakwamisha watu. Kwa hiyo tumefundishwa namna kuviondoa, tukatolewa mfano wa lile jiwe la kaburi la Yesu lilivyoondolewa. Sasa mfano wa lile jiwe ni vizuizi vya kiroho kama vizuizi vya kichawi na vinginevyo ambavyo vinatufanya sisi tusifanikiwe.
Amina. Kwa ufupi tumesoma kitabu gani leo ambayo ilikuwa ndo somo kuu?
Leo tumesoma vitabu vitatu.
Amina. Kimoja tu.
Cha kwanza Marko 27 22.
Marko sura mstari Amina, barikiwe. Amina. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Ni njema.
Hongera kwa ibada.
Asante.
Kwa majina yako?
Naitwa Lawi Sulemani Mzee.
Amina. Naamini umebarikiwa na ibada ya leo.
Nimebarikiwa sana.
Amina. Unaweza kuniambia kidogo somo la leo lilikuwa nasemaje?
Somo la leo, yani tumekuwa na masomo mengi. Lipi kwenye semina
ambalo askofu amehubiri, Askofu Dr. Eliasaph Mathayo.
Askofu Dr. Eliasaph Mathayo amehubiri kuvingirisha jiwe la matatizo mbalimbali, aidha la kulogwa, jiwe la kukosa mafanikio, jiwe la magonjwa tumevingirisha. Kwa hivyo tuko vizuri kabisa.
Amina, ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe dada.
Za uzima.
Nzuri, hongera kwa ibada.
Asante.
Umebarikiwa na ibada ya leo.
Yaani nimebarikiwa sana.
Amina, ubarikiwe. Tumesoma kitabu gani leo kwa ufupi?
Vitabu ni vingi.
Kimoja tu nataka uniambie.
Kimoja. Mhubiri.
Mhubiri sura?
Mhubiri sura ya 12 mstari nimesahau kidogo.
Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Hongera kwa ibada.
Asante.
Umejifunza nini leo katika ibada ya leo? Kwenye ibada, achana na semina, kwenye ibada ambayo Askofu Dr. Eliasaph Mathayo amehubiri.
Ibada ya leo tumejifunza vitu vingi kama
ikiwemo
kukataa roho mbalimbali, kuvingirisha jiwe pia tumeambiwa hapa.
Jiwe lina maana gani kiroho? Ukiambiwa kuvingirisha jiwe unaelewaje?
Mimi nitaitafasiri kama vile ambavyo nimeielewa kwamba kwanza jiwe lile halikuwa ni jiwe ambalo ni safi. Nimeelewa kama vile lilikuwa ni jiwe chafu. Kwa hiyo tunakataa sasa lile jiwe.
Amina, ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu Tesha, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Salama.
Umebarikiwa na ibada ya leo?
Ndio.
Kidogo tuambie somo la leo lilikuwa linasemaje?
Nimesema jinsi Yesu aliyokufa msalabani. Wakati wa kwenda kaburini wakalilisha lile jiwe. Lakini sisi tunajifunza jiwe, kuna matatizo katika maisha yetu ambayo yanatuzuia kuendelea mbele. Kwa sababu ya jiwe letu katika hapa duniani na matatizo yanayotuzunguka katika maisha yetu. Kwa hiyo natakiwa tulilindishe ile jiwe la giza kwa jina la Yesu.
Amina, ubarikiwe sana mtumishi.
Amina.
Amen. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina kwema.
Habari ya uzima?
Salama.
Hongereni kwa ibada.
Asante sana.
Kwa ufupi unaweza ukaniambia leo tumesoma kitabu gani? Kimoja tu.
Kwa kweli sikumbuki, nilikuwa natoka toka.
Ubarikiwe. Godwin, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Hongera kwa ibada.
Asante.
Kifupi tuambie leo somo la leo lilikuwa linasemaje?
Kwa ufupi somo la leo lilikuwa linahusu mambo ya uchumi.
Katika ibada ambayo Dr. Eliasaph Mathayo amehubiri, achana na semina ya uchumi.
Kwa ufupi, ibada ya leo ilikuwa ni inahusu kuviringisha jiwe.
Amina, ubarikiwe sana. Hongera kwa ibada.
Amina, amina.
Naamini umebarikiwa.
Ndio.
Amina, unaweza ukatuambia kidogo leo somo la leo limetoka kwenye kitabu gani? Kitabu kimoja wapo tu katika vile tulivyojifunza.
Kitabu cha Luka ile sura ya 18 na mstari wa 5 kinasema kwamba kimenifunza vingi kwanza kutokana na mchungaji alivyofundisha pale. Kuna baadhi ambavyo mimi nimevielewa na katika maisha yangu vitakuwa kama funzo la maisha ambavyo vitakuja kuniendeleza kimaisha. Na shukuru pia kwa viongozi ambavyo walivyoongea vile. Mimi kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kunifurahisha kimoyo na kimaisha yangu.
Kwenye semina ya uchumi, si ndio?
Kwenye sehemu ya uchumi.
Ni kitu gani kimekugusa zaidi kwenye semina ya uchumi?
Kwenye sehemu ya uchumi kama kuwekeza. Mtu anapopata ile pesa ile ya kusema kwamba bwana hii itakuwa maendeleo, anashindwa kuwekeza, lakini kuna vitu baadhi ambavyo nimevielewa jinsi ya kuwekeza ile pesa. Unapoipata ile pesa, kama ada ni kiasi kidogo, unaweza kuigawana mara mbili, bwana hiki hapa nawekeza hii sehemu fulani na hapa naweka sehemu fulani. Mimi nashukuru kwa leo.
Amina, endelea kubarikiwa.
Amina sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Hongera kwa ibada.
Asante, hongera pia.
Umependeza, sijui kama unajua.
Umependeza.
Naomba uniambie kidogo somo la leo lilikuwa linasemaje?
Kuvingirisha jiwe.
Imetoka katika kitabu gani? Kitabu kimoja wapo tu katika vile tulivyosoma.
Kitabu. Umeniuza.
Usiku mwema. Mtumishi wa Mungu.
Amina.
Unaendeleaje?
Vizuri.
Umependeza.
Asante.
Ulikuwepo kwenye ibada ya leo?
Ndio.
Unaweza ukatuambia kidogo somo la leo kanasemaje?
Somo la leo lilikuwa linahusu kuviringisha jiwe.
Amina. Jiwe, ukiambiwa jiwe unaelewaje kiroho? Ukiambiwa kuvingirisha jiwe au jiwe unaelewaje kiroho?
Jiwe ni yale yani mambo ambayo yanayofaa na yasiyofaa kwa ninavyoelewa mimi.
Ndio jiwe. Amina. Imetoka katika kitabu gani hilo somo?
Mathayo sijui ngapi? Mathayo sijui 26 22 nimesahau.
Amina, ubarikiwe.
Subiri kwanza, naendelea vizuri.
Nimefurahi kukuona.
Asante na mimi pia.
Amina. Katika ibada hii ya leo, ni leo tumejifunza somo gani kwanza?
Somo kuamini.
Kuamini nini?
Kuamini uponyaji na kupokea.
Sawa. Naomba umwelekeze mtu ambaye anatokea Makumbusho, Mwenge, Kigamboni, Gongo la Mboto, anatokea kokote huko. Yaani umwelekeze jinsi gani anaweza kufika hapa Pentekoste Motomoto Boko Chama.
Kwa kweli siwezi, sijui.
Haujui. Amina, bariki. Sikuulizi kitabu. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina.
Unaendeleaje?
Hatujambo kabisa.
Habari ya ibada?
Habari ya ibada ni njema kabisa.
Majina yako?
Majina yangu ni Cecilia Deo.
Somo la leo lilikuwa nasemaje?
Somo la leo lilikuwa linasema kuvingilishwa. Kuvingilishwa.
Kuvingilishwa ni
Kuvingilishwa jiwe.
Naomba umwelekeze mtu ambaye anatokea Makumbusho, Mwenge, Ubungo, Kigamboni, jinsi gani ya kufika hapa Pentekoste Motomoto Church iliyoko Dar es Salaam Boko Chama.
Okay, mtu kama akitaka kufika hapa Pentekoste Motomoto Church Boko, kwa mfano kama anatokea Makumbusho, apande gari za Makumbusho Bunju, alafu ashuke kituo cha Chama. Akishuka pale Chama atakuja mpaka mbele, kuna sheli imeandikwa njia inayopandisha juu magereza. Kwanza ataona kuna bango limeandikwa Pentekoste Motomoto Church, basi atakuwa amefika.
Amina, asante sana kwa maelekezo yako kwa ibada mtumishi.
Asante.
Ibada ya leo ilikuwa inasemaje?
Kuviringisha jiwe.
Amina, umeviringisha jiwe. Ni jiwe gani lililokuwa linatesa maisha yako ambalo unaamini leo limeviringishwa kama vile tunavyosoma kwenye Biblia?
Kuviringisha, Tunaviringisha vitu mbalimbali katika maisha yetu.
Amen.
Kwa mfano magonjwa, mateso yale yanayotesa maisha yetu na changamoto zinazoandama maisha yetu.
Amen. Amina. Naomba kwa ufupi mwelekeze mtu ambaye anatokea Bagamoyo, Mapinga, Zinga, kote huko kutokea hivi. Anafikaje hapa Pentecoste Motomoto Church iliyoko Boko Chama, Dar es Salaam?
Oh. Kwa mtu anayetokea Bagamoyo au Zinga, Mapinga, akipanda gari linaloenda Kawe ashuke Boko Chama, au akiona Boko Chama ni mbali, basi ashuke sheli ya Victoria. Nyuma ya sheli analiona kanisa, na akiulizia tu kanisa la Motomoto analiona liko nyuma ya sheli.
Amina, ubarikiwe sana.
Asante sana.
Asante. Sasa wewe unakimbia nini? Mimi niko na wewe. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaendeleaje kwanza?
Namshukuru Mungu.
Nimefurahi kukuona.
Hata mimi pia.
Hongera kwa ibada.
Asante.
Asante. Naomba uniambie kidogo somo la leo lilikuwa nasemaje?
Somo la leo lilikuwa ni kuhusu kuvingirisha jiwe.
Jiwe, ukiambiwa jiwe unaelewaje kiroho?
Oh, ni jiwe la kama mfano kama lile jiwe ambao walizani kwamba ni lango la kumzuia ule mwili wa Yesu usiibiwe.
Amen.
Ya, lakini kiroho pia ni jiwe la adui. Adui anaweza kaweka ndani ya roho yako ili kwamba usifanikiwe. Lakini leo mtumishi aliyehudumu leo ametufundisha kuhusu kuondoa jiwe ukiwa na nguvu ya Kristo.
Amina. Mchungaji wako anaitwa nani kwa majina yake yote kwa usahihi?
Ya, anaitwa Dr. Matayo.
Dr. Matano, nataka unitajie majina yake vizuri kabisa.
Hapo hapo, samahani.
Amina, ubarikiwe mtumishi. Mtumishi wa Mungu Filipo, Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera kwa ibada.
Amina.
Natumaini umebarikiwa na ibada ya leo.
Nimebarikiwa.
Amina. Hongera kwa majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Devota Oscar Kenas.
Amina. Naomba umwelekeze mtu ambaye anatokea Mwenge, anatokea Makumbusho, anatokea Kigamboni, anatokea Gongo la Mboto, anatokea Tabata, anatokea Masaki, anatokea Msasani, anatokea Posta. Anawezaje kufika hapa kanisani Pentecoste Motomoto Church?
Mungu wangu, hata siwezi hata kuelezea.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina madam.
Umependeza sana.
Asante na asante.
Umetokelezea. Naomba uniambie leo tumesoma kitabu gani?
Sikuwa makini kwenye kitabu lakini nakumbuka ni Zaburi wakati tumesoma mwishoni, kwa sababu ya kazi yangu ya sound engineer. Muda mwingi nilikuwa niko nje nasikiliza sauti kwamba inatokaje, watu wa nje wanaisikiaje.
Amina, ubarikiwe sana mtumishi. Lakini naomba umwelekeze mtu ambaye anatokea Makumbusho, Ubungo, Kigamboni, Gongo la Mboto, Tabata, kote huko anayetokea hivi, anakuja hivi, anawezaje kufika hapa kanisani?
Amina. Namna ya kufika kanisani kwetu, unapanda gari zinazotoka mjini kuja Bunju zimeandikwa B Sokoni, au gari zimeandikwa T Nyuki. Ukishuka Tegeta Nyuki unapanda gari lingine au unachukua pikipiki kwa shilingi 2000 au bajaji kwa shilingi 1000 au 500. Lakini wale wanaopanda gari zinazoenda Bunju au Bagamoyo wanashukia kituo kinaitwa Chama. Ukishuka Chama unasogea gari linakoelekea, utaona kituo cha mafuta cha Victoria, Shell inaitwa Victoria. Nyuma ya Shell ya Victoria kanisa hapo utalipata maarufu barabara inaenda magereza. Lakini pia nimeweka kwenye Google Map location ya kanisa. Ukiandika Pentecost Motomoto Church Google Map unaisearch, unaiona, itakupeleka mpaka kanisani.
Amina, ubarikiwe sana.
Amin.
Wote mwache naheshimu sote. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hongera kwa ibada.
Amen, nashukuru.
Amen. Naomba uniambie leo tumesoma kitabu gani?
Leo tumesoma kitabu cha Luka 16.
Mstari wa
Oh. Sahau kidogo mstari.